Ukitaka usitimize malengo yako, wewe fanya mambo haya. Kitu cha kwanza ni usiheshimu muda wako. Namba mbili ni kuweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi ambayo sio sahihi. Hili nimeshaliongelea mara kwa mara na nimeshaliongea sana kwenye video zangu zilizopita. Namba tatu ni kuweza kuchagua marafiki mradi au kutaka kila mmoja kuweza kuwa rafiki yako. Namba nne ni kutokuwa na nidhamu ya fedha. Nikwambia kitu kimoja hapa kwamba muda mwingine kuweza kutimiza malengo yako itahitaji fedha. Sasa unaweza kuwa unapata ndiyo hela, unapata pesa, lakini unaweza ukazitapanya kwenye sehemu zingine ambazo unakuta hazichangii kwa namna moja ama nyingine kuweza kusaidia kutimiza malengo uliokuwa nayo. Namba tano ni kuacha maisha yako kuongozwa na watu wengine au kujilinganisha na maisha ya watu wengine. Hiki ni moja kati ya kitu ambacho kinaua malengo ya watu wengi au kinasababisha watu wengi kushindwa kuweza kutimiza malengo yao. Kwa hiyo epuka kabisa kuweza kujilinganisha na maisha ya watu wengine au kutaka maisha ya watu wengine kuweza kuwa maisha yako. Namba sita na mwisho ni kuweza kuwa na malengo ya kimawazo au kutokuandika malengo uliokuwa nayo, alafu unakuwa na nia ya kutaka kuweza.